Habari za muda na wakati huu, mfuatiliaji wa Gospel Vibe Online TV na Mafia TV. Siku ya leo tuko maeneo ya Kotex hapa ambapo ndipo tumeona chanzo cha moto ambacho kimeonekana, ama kwa mbali umeona moto ukiwa unawaka, na sisi tukaona sio vema tuweze kusikia sikia tu, ni heri tukafika hapa tuweze kukuletea taarifa. Langu jina call Mr. AJ Biani hapo MIC, nyuma ya kamera ni mimi Mr. AJ. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila aina ya taarifa, lakini taarifa za awali tu ambazo tumeshafika na tumeshaona, tumeona vikosi vya uokoaji tayari vimeko hapa vinaendelea na swala zima la uokoaji. Tunaona vikosi vizima vya uokoaji wako hapa, lakini polisi pia wako hapa kwa ajili ya kuweza kulinda usalama wetu na usalama wa mali za mteja huyu wa Kotex. Kotex ni kiwanda ambacho kinapatikana hapa hapa Salasala, njia ya Africana, yes, hapa Bagamoyo Road Africana ndipo ambapo wanapatikana. Na kubwa ambalo limetokea ni nini bado hatujafahamu, bado hatujasikia na bado hatujaona, lakini kusihi tu ya kwamba endelea kuwa na sisi Gospel Vibe Online TV pamoja na wenzetu Mafia TV, tunawaletea taarifa zote. Chanzo cha moto bado hakijafahamika na tunasubiria kati ya hatua za uokoaji zinaendelea, na mimi ni kuahidi tu kwamba tutakuletea kila aina ya taarifa, na polisi wametupa ushirikiano mzuri, lakini pia chama cha na hawa wenzetu wa uokoaji pia wametupa taarifa, wametupa ushirikiano mzuri kabisa. Nikwambie tu ya kwamba kama ambavyo unaona uokoaji unaendelea sasa hivi, hali mambo ni mengi, mambo yamekuwa ni mazuri kabisa, lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametuma viongozi wao wa usalama wako hapa. Tumepokea taarifa mbalimbali kutoka kwa mapande, wametuambia kabisa kwamba swala la usalama wa moto unaendelea vizuri, watu wa zimamoto wako hapa wanaendelea vizuri. Nikwambie tu ya kwamba kile ambacho nakiona kama ambavyo unaona sasa hivi hapa ni uokoaji unaendelea. Hapa nyuma yangu unaona uokoaji unaendelea, na hao wanaookoa ni jeshi la zimamoto wako wanaokoa, lakini pia sio hao tu, kuna hao wengine wanaingia sasa hivi ambapo tunaona hii ni fire rescue. Hao ni waokoaji wa zimamoto, jeshi la zimamoto Tanzania wako hapa wanaendelea kuokoa, na kama wengine ndo hao wanaingia sasa hivi kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu, na kama ambavyo unaona kule nyuma, yes, uokoaji unaendelea na hao wengine wanaingia, lakini sio hao peke yao, tunatazama watu ni wengi, changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini pia kuna watu tunaona huko pembeni, tutatuulize tujue mawili matatu kuhusiana na wao. Yes, hebu tuwaulize. Kaka, habari?
Salama.
Wanakuita kaka nani?
Naitwa Alex Nikodemo.
Alex Nikodemo.
Naam.
Kaka Alex, tunaomba utuambie tu kwa vile ambavyo uliona na ulishuhudia. Wewe ni kwanza ni mfanyakazi wa maeneo haya au ni mkazi wa maeneo haya?
Mimi sio mkazi wa maeneo haya, lakini ni mfanyakazi wa mazingira ya hapa karibu. Kwa hiyo wakati tukio hili linatukia, nilikuwa maeneo ya jirani kidogo. Kwa hiyo mimi sikuwa kwa ndani, lakini niliona jinsi gani moto ulivyoanza kutokea kwa kule ndani.
Hebu tunaomba kidogo tu tupitishe kidogo, utuambie moto uliuonaje kwa nje, na baada ya hapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jeshi lao la zimamoto, je, uliona walifika kwa wakati gani? Lakini je, vikosi vya uokoaji ulivyoviona na watu walipokeaje hali?
Ni kweli mimi wakati nipo nje niliona moto ulivyotokea, maana kulitokea mlipuko maeneo kwa ndani kiwanda cha pili pale, lakini ni kweli waliwahi kufika, lakini si kwa wakati mwafaka kabisa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatumiwa na wanadamu kuviendesha, ni vyombo vinavyoendeshwa na wanadamu. Kwa hiyo hawakuwahi kwa muda mwafaka kabisa kwamba waweze kuokoa vile vitu ambavyo vinawezekana kwa muda huo. Vilivyowezekana wameviokoa, lakini vichache pia vimekutwa na moto.
Asante kaka Adam. Kwa hiyo kwa hali hii tunavyoiona, tulipe asilimia kubwa jeshi la zimamoto na uokoaji kwa namna ambavyo leo walifika.
Asante. Cha kwanza kabisa tuweze kuwapa kwanza hawa waliokuwepo, mashuhuda waliokuwepo wa kwanza, kwa sababu ndio waliokuwa wa kwanza kufika sehemu ya tukio kabla ya jeshi la uokoaji, kwa sababu jeshi la uokoaji limefika linaanza pale ambapo mashuhuda waliishia.
Asante sana kaka, asante sana.
Asante, asante.
Huyu ni mmoja wa shuhuda, anatuambia ni kweli alishuhudia tukio lilivyokuwa, aliona mlipuko wa kiwanda cha pili, lakini mengi zaidi tutazidi kukutaarifu kutokea hapa hapa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Asante sana kwa kuwa mfuatiliaji wa chama kubwa kabisa la Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio, lakini pia ila kusahau Mafia TV na Mafia Radio ndo ndugu zetu ambao tuko nao pia siku ya leo. Asante kwa kuwa mwanafamilia. Ciao.